Niambie kaka mkubwa, kama kawaida.
Kama kaa. Mambo yanaendaje?
Kwaje? Mambo mazuri kabisa, sijui wewe ndugu yangu.
Bana mwanangu, mimi nimekuona kwenye Kigoma nimekuona.
Ndio.
Bana kwenye sparring nimekuona. Wewe upo kila sehemu mwanangu.
Mimi kama chumvi au kama maji, kila sehemu unanikuta.
Tarehe 21 mwanangu, tuambie kuhusu tarehe 21, tarehe 21.
Kama hivi. 21. 21 anasema hivi, bora wasije. Yaani bora wasije.
Kwa nini mwanangu?
Bora wasije. Sisi muda wote hatufanyi mazoezi kwa ajili ya kupigana. Always sisi tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti na kupigana. Sisi hatuna maandalizi ya kusema huu mwezi wa maandalizi wa kwenda kwenye mechi. Sisi wote ni watu wa maandalizi wa mechi, na ndio maana unakuta wanafunzi wako fiti, walimu wako fiti, na ndio maana walimu ukiwakuta kila session utawakuta kwenye ngumi, utawakuta kwenye vyuma, utawakuta wapi, utawakuta wapi kwenye karate, utawakuta kwenye mashuati.
Kila siku mechi.
Nembo kubwa, babu kubwa, Fei Hilo ni nembo, bonge la nembo, bonge la nembo.
Bwana nembo kubwa. Bonge la nembo.
Wewe uogopi?
Bwana mwanangu wewe.
Uogopi ukisikia Fei Hilo?
Naogopa mwanangu, naogopa.
Ukisikia Fei Hilo?
Imeisha babu, naogopa.
Imeisha hiyo.
Imeisha hii.
Imeisha mwanangu, imeisha.
Bwana Mawe Kitaa tarehe 21 imeisha.
Imeisha.
Na Blaza Oden huyo hapa atakuwepo, atakiwakilisha, atakiwasha kinoma. Baba tuingie tucheze ngoma mwanangu. Oya, meneja.
Hey!
Bwana Fayheroes hamna jambo dogo.
Hatuna jambo dogo baba.
Kimenuka, kimehappen.
Kimehappen, unaambiwa na bibi fanya nyumba yako ya udongo, unaambiwa hiyo baba.
Tarehe 21 mwanangu, tuambie kiu yako ya tarehe 21 meneja.
Tarehe 21 kila kitu tunaenda kufanya ubaya pale. Vijana wako vizuri, kila kitu kimeenda sawa, wanaishi vizuri, wanakula vizuri, kila kitu kiko fresh.
Wanasema ile ubaya ubwela ya Simba na gusa achia ya Yanga zote tunazihamishia tarehe 21.
Zote zinakuwa tarehe 21 hapo Kawe, wote waje tu yani.
Mawe Kitaa.
Mawe Kitaa haina baya.
Tuambie kiingilio ni shilingi ngapi?
Akingilio ni free tu, waje, kila kitu kiko sawa.
Miguu yao.
Miguu yao tu, meneja nipo nisisimame kila kitu, nishalipia wote, waje wenyewe tu.
Meneja kashasema kuna nini tena?
Waje wenyewe, kiingilio chote nimeshamaliza, waje waone burudani.
Meneja, bana Fayheroes hatuna jambo dogo, tuingie tucheze mwanangu.
Oya!
Oya! Makulusa mtumbadi.
Oya! Maboya tu. Maboya tu. Maboya tu.
Wewe.
Maboya tu.
Makulusa unakuaje?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana hii umeipatia tabu sana umeniambia.
Hii tabu sana baba.
Umetoa wapi?
Uzito wangu kupata vitu kama hivi adimu sana.
Adimu sana.
Bwana.
Bwana mwanangu, waahidi chochote mashabiki zako tarehe 21.
Mimi bwana kiukweli naambia watu waje kwa wingi pale, waje. Siku hiyo itakuwa show show. Yaani hiyo itakuwa ngoma mbwa kala mbwa mpaka kala nyau siku hiyo.
Au sio? Nakubali Makulusa.
Safi.
Bwana ingia kati. Yes bwana, tarehe 21 mwezi wa pili, Mawe Kitaa kama kawa imewafikia washikaji zetu wa Kawe. Na moja kati ya kivutio kikubwa sana ambacho nimekiona hapa wakati wenetu wanafanya sparring ni huyu mzee hapa. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba.
Wanakuita nani jina?
Mimi ni mjumbe eneo za Adinani Mitema.
Nani?
Adinani Mitema, bondia wa siku nyingi.
Bondia wa kitambo.
Ndio.
Umeona vijana hapa wakiwa wanafanya sparring, imekukumbusha nini kipindi ambacho wanafanya masumbwi?
Imenikumbusha wakati wa kina Tyson siku za nyuma. Nimekumbuka toka wakati huo na sisi tuko hapa. Umeona bwana, kwa hiyo nafurahi sana ngumi nikiona hivi. Inanikumbusha mbali.
Yes. Wewe ni mwenyeji hapa Kawe?
Mwenyeji na mimi ni mjumbe eneo hili.
Ni mjumbe kabisa.
Mjumbe eneo hili.
Bwana, kumbe tuko na serikali kabisa.
Kabisa.
Na tarehe 21 ngumi zinakuja Mawe Kitaa. Wanakuja kucheza hapa nyumbani kwako kabisa Kawe. Ni nini ambacho unakizungumza kuelekea kwenye pambano hilo la tarehe 21?
Mimi ninachozungumza ni kwamba napenda sana vijana wawe sawa sawa. Unajua ngumi ni ajira. Unapofanya ajira vijana msilale. Msilale kwa sababu miaka hii ajira, michezo, Mama Samia kaweka michezo, vijana wote utamaduni nini ni kitu cha kujitahidi wapate ajira. Ndio.
Tarehe 21 utakuwepo mzee wangu?
Lazima, kwa sababu na mimi nitafuta mzee mwenzangu, tutaonyesha angalau dakika mbili. Tuonyeshe kwamba tunaziweza.
Bado zipo mzee?
Zipo sana.
Kundi bado upo?
Sana.
Tuondoke kidogo hapa. Tuondoke kidogo hapa mzee wangu hapa. Umetisha sana mzee.
Poa poa poa.
Bwana asante sana mzee wangu.
Asante asante.
Karibu sana tarehe 21.
Haina shida.
710, sema 710.
710.
Mawe Kitaa.
Mawe Kitaa.
Mawe Kitaa.
Mawe Kitaa Kawe.
Bwana rusha kidogo, rusha kidogo mzee wangu. Rusha, rusha, tupa ngumi kidogo. Safi sana.
Yes bana, Mawe Kitaa, bado tupo Kawe hapa na tunazungumza na watu ambao wanafanya biashara eneo hili. Au sio bana? Bana, ngumi imewavamia leo mwanangu. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Frenki.
Frenki.
Ya.
Frenki Makuku au Frenki tu?
Frenki Makuku.
Frenki Makuku.
Ya.
Mwanangu, ngumi zinakuja Kawe tarehe 21, Mawe Kitaa, au sio? Kwa nyinyi wafanya biashara ni kitu gani ambacho mnafaidika nacho kuja matamasha kama haya?
Matamasha kama hayo ndo kama hivi yanatuletea wateja hapa, tunapata wateja.
Yeah.
Na sisi wenyewe tunaburudika, si unajua?
Yeah.
Ehe.
Naamini hizi ulikuwa unaziona tu kwenye TV. Leo zimekuja mtaani kwako kabisa, karibu kabisa na biashara yako hapa. Umejisikia furaha kiasi gani?
Najisikia furaha sana maana nilikuwa naishia tu kuziona kwenye TV, leo naziona live.
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivyo tunafurahi.
Kwa biashara leo imechange kidogo tofauti na siku nyingine.
Ya, yani umetenji kidogo kwa sababu wateja wameongezeka, si unajua?
Yeah.
Ehe.
Mtu anakuwa anakuja kuangalia hapa, anaona kuna vyuku, anaishi.
Ya.
Bana, noma sana. Tarehe 21 itakuwa ni 710 pale, utakuwepo?
Nitakuwepo boss.
Na kiingilio ni bure kabisa.
Lazima nitakuwepo na wenzangu nao pia tutakuja, tutaungana, tunakuja huko kupiga support ya.
Au sio? Au kuko unaozaje?
Kuku. Hapa nusu 3500, kipaja bukujelo, kidali 2000, frigisi 800.
Figisi 800.
Ya.
Hebu tengenezee kipaja na mwanangu pale kwanza. Wanamuita Side.
Bora kama kawaida mwanangu, uhakika sana kabisa.
Inakuwaje mwanangu? Baridi? Unyama ni mwingi. Bana, una enjoy tu tarehe 21 unapambana ujue.
Yaani hiyo pambano lije tu baba, damu imechangamka.
Bana, kama una vibe sana mzee.
Noma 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 mwanangu.
Au sio? Bana, waahidi chochote mashabiki zako Side.
Mimi bana, kitu ambacho napenda kuahidi, waje kwa wingi tuonyeshe burudani. Mimi napendaga kuonyesha burudani, au sio?
Yeah.
Yaani haina kupoa mwanangu. Vibe.
Mwanangu tunawaahidi raundi ya ngapi anakaa mtu?
Mimi mwanangu, KO hailazimishi, lakini mapema tu.
Mapema tu.
Mapema tu baba.
Bana, usiniangushe mwanangu. Yeah, mkali wenu.
Leo leo kama kawa nzuri.
Inakuwaje mwanangu? Uzuri? Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Bana mwanangu, damu imechangamka, mna enjoy kinoma na mnapambana tarehe 21. Bana, kibaba umekiona kile kibaba?
Bwana kile kibaba nakipiga kama mwanangu kile. Kama wana nipo kama taira hapa. Maisha.
Bana, umevurugwa.
Hatari.
Unamwambia nini Ambokile Chuse?
Ambokile umejichanganya. Ambokile chusa. Mnyakyusa umejichanganya kwa makonde. Na kupiga kama pepe punda. Na kupiga ngumi inaitwa squad game. Squad game. Panatila tilala jebu. Talatila tilala light.
Yeah.
Talatila tata huki. Palalila tata hapa kati. Umekwisha Ambokile.
Bwana, nakubali sana. Jessica Mfinanga, the first lady, the one and only kutoka Fayheroes, inakuaje?
Oya. Niaje? Oya, imeisha hiyo. Poa poa.
Kama kaa tarehe 21 bana, siku zinasogea, bado wiki tu.
Kama
Unatuahidi nini mashabiki zako?
ashindi hata avae nguo za kushindia. Ashindi hata avae nguo za kushindia.
Kuda dadeki super body.
Raundi ya pili tu imeisha.
Raundi ya pili imeisha.
Nimejipanga kumaliza raundi ya pili, nimemaliza.
Au sio?
Ubingwa ni wangu.
Au sio?
Siwezi kuacha uende.
Nakubali sana Jessica Mfinanga.
Okay, poa poa.
Yes bana, Fayheroes TV kama kawaida tuko hapa tunakiamsha kinoma noma. Mabondia kama ambavyo unawaona wana enjoy.